Hawa wawekezaji wa sekta ya madini wamefika hapa kwenye uongozi, wamepatiwa maeneo, lakini namna ambavyo wanatumia maeneo waliopatiwa kwa namna nyingine sasa imekuwa kwetu ni kero au ni changamoto, kwa sababu watu hatulali, haijulikani ni muda gani wa kulipua, ni muda gani watu wanatakiwa walale. Mbangala yote imekuwa sasa ni muda wote mabomu, watu wanashindwa kulala, haijulikani watu wanalipua saa ngapi. Watoto sasa imefika wakati nyumba muda ule, yaani watoto mpaka wanashtuka usingizini. Kero yangu ni hiyo tu mheshimiwa.
Kubwa sana za migodi, kwa sababu migodi iko mingi inayotuzunguka, wanafanya blasting muda wowote watakapojisikia, wanafanya blasting, wanalipua na hawapimi umbali wa mji, yani umbali wa mgodi na makazi ya watu. Wenyewe wanafanya blasting za holela. Kwa hiyo imeathiri nyumba za watu, zimeanza kukreki. Kwa sasa hizi kwa asilimia kubwa nyumba za wakazi wa Mbangala hususan kitongoji cha B, hata uweke beam kwenye nyumba yako lazima ikreki, kwa sababu wanafanya blasting kubwa sana. Sisi tulikuwa tunaomba serikali ya halmashauri kupitia Wizara ya Madini wawalete wataalamu waje wapime mtetemo kutoka kwenye mgodi mpaka kwa makazi ya watu wakilipua.
Hii imeanza kutuathiri ni muda mrefu tangia hawa wawekezaji holela holela ambao wameingia kidogo hawafati taratibu za kitaalamu. Nyumba unaweza ukaijenga kwa ubora zaidi, lakini ikaleta athari ya ufa. Inakuwa sasa sio nyumba, unakuwa unaishi kwenye nyumba ambayo ni hatari na riski maisha ya watu.
Kuna utaratibu wake, na mara nyingi wataalamu wa mablasta ndo wanaruhusiwa kulipua. Sasa kama wanalipua mpaka kelele zinasumbua huku, mimi nimelichukua, nadhani kesho nitamtuma mkaguzi wa baruti aangalie wanalipuaje, labda wanaweka baruti nyingi sana mpaka inakuwa kelele. Alafu tutaweka na utaratibu wa muda wa kulipua. Kama unasema kila muda baruti, kila muda, inakuwa sio nzuri. Nadhani hilo nimelichukua, kesho natuma mkaguzi wa baruti, tutaweka utaratibu ili asiwe kero tena kwa wananchi, shughuli zake zisiathiri wananchi.
Kama tunapata fedha, kama itatokea kuna shughuli ya madini inafanyika na inaathiri afya za wananchi, shughuli hiyo hapana. Kama kuna milipuko inaendelea, kwamba kuna migodi ipo karibu na makazi ya watu na kwamba kuna milipuko inaendelea mpaka watoto usiku wanashindwa kulala, wazee hawalali vizuri kwa sababu ya milipuko hiyo, na haina muda maalum, hiyo isimame haraka iwezekanavyo. Mo uko hapa, nenda kawaone wenye migodi wote ambayo ipo karibu na makazi ya watu na imekuwa kero, wabadilishe utaratibu na usimamie. Uzuri sheria zipo.